Mwongeye kwirirwa neza abakunzi ba Kasuku Record Studio. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, amakuru ari bwibande mu karere k'Ibiyaga Bigari. Mu minsi ishize mwumvishe imirwano yabereye ahitwa Rubaya. Rubaya akaba ari akarere gakungahaye ku mabuye y'agaciro. Mu minsi ishize rero habaye imirwano ikaze, akaba ari ibitero byakozwe nijoro bikorwa n'ingabo za FARDC zifatanije na FDNB, arizo ngabo z'Abarundi, ndetse na Wazalendo, bataka ibirindiro bya AFC M23. Akaba ari ibitero byakoreshejwemo indege z'intambara zitagira abapilote, arizo bita drone, ndetse biza no kuviramo urupfu bamwe mu bayobozi bakuru ba AFC M23, aho twavuga nk'umuvugizi wayo Willy Ngoma, ndetse hakaba ari n'abandi benshi bahakomerekeye. Nyuma yaho rero umuyobozi mukuru ku rwego rwa politiki, akaba ari gavana wa Nord Kivu, ariwe bita Bahati Musanga Eraste, yakomeje ingendo zitandukanye mu duce twa hariya muri Kivu y'Amajyaruguru, aho yasuye abaturage ahitwa za Kiwanja, Rutshuru ndetse na za Kanyabayonga. Mu biganiro yagiye atanga yasabye abaturage gushyira hamwe bagakundana, bakirinda ivangura, hanyuma yongeraho yuko urugamba bariho bagomba kurutsinda. Ni muri urwo rwego yakanguriye urubyiruko n'abandi bantu bose batarengeje imyaka 35 kwinjira igisirikare cya AFC M23, hanyuma bakabohora igihugu cyabo. Mu biganiro yatanze yagarutse ku bijyanye n'akarengane abaturage bakorerwa, bakagakorerwa n'inyeshyamba za ADF ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro hariya muri Kivu y'Amajyaruguru. Avuga yuko harimo abambuwe ubutaka, kuko ziriya nyeshyamba aho zigeze zimura abaturage zikabatwara ibyabo. Akaba yabasezeranyije rero yuko ubutaka bwatwaye kuri buri muturage wese kugaruzwa, abasaba gushyira hamwe bagakora. Yabasezeranije yuko muri gahunda zihutirwa mu bushobozi buke AFC M23 ifite barimo barakora imihanda, akaba ari imihanda izabahuza n'uduce dutandukanye kugira ngo babashe gukora batere imbere kandi babeho neza. Yabasabye rero kuyoboka ingabo za AFC M23 abahera ku myaka 18 kugeza kuri 35, ndetse asaba n'abaturage gutangira amakuru ku gihe, bakamenya umwanzi cyangwa se umuntu bishisha ubinjiyemo. Ni amakuru magufi mwateguriwe na Kasuku Record Studio. Wowe icyo usabwa ni gukora subscribe, tukajya tubana ibihe byose. Twagiye n'ingendo za Gavana Bahati Musanga Eraste yakoreye hariya muri Kivu y'Amajyaruguru, akaba yari ari kumwe n'umwunganira ariwe vice gouverneur ushinzwe ubukungu n'iterambere, nawe akaba azwi ku mazina ya Bahati Shadrack. Twagiye n'ibiganiro byacu.
Nasikia raha sana kuona tuko napigania amani na tunaambia vijana ya Kiwanja wako tayari kuungana na sie kuleta amani, tunafurahi kabisa.
Kwa nini unasema kwamba wasaidie usalama wa Beni?
Usalama Beni wanawachinja kila siku, ADF na wachinja kila siku, hakuna hata siku moja hawa wakina Kahonja, wakina Nzangi wala government yote ya Kinshasa juu ya mauaji ya Beni. Wanasema wanaenda Etazini, wanaenda Union Européenne, wanaenda fasi yote, wanasema ati AFC M23, lakini hakuna hata siku moja wanasema juu shida ya Beni. Sisi kama hao hawasemi shida ya Beni, sisi wenyewe tunataka tafuta vijana, sisi wenyewe tumalize ile shida ya Beni, kwani ni wandugu zetu wenye wanachinjiwa kila siku.
Ujumbe gani unao kwa kupatia wazazi wa eneo hili la Kiwanja ambao wanakupatia vijana hawa kusudi nao wenyewe wapate ile security na nguvu katika eneo lao?
Wazazi wa Kiwanja wenye wanatupatia wa vijana, tunawaambia kwanza asante, tunawaambia merci, na wengine wote wenye wanabaki wa vijana wengine wawafundishe wakuje, tujenge jeshi nzuri, tulete amani kwetu.
Asante.
Asante.
Population ya Kiwanja habari, population ya Rutshuru habari. Tunafurahi sana kwa mapokezi, tunafurahi sana jinsi mlitupokea. Tunasema tuko kwetu, tunasema mlifanya mzuri sana, unajua jinsi iko, lakini mlikamata wakati yote ya kutupokea, tunasema merci beaucoup. Tuko hapa mbele zenu, tulianza hii voyage lundi, leo ni mercredi, tunamaliza siku mbili. Jana tulikuwa Binza, kuona na leo tunaweza hapa. Yote haiko nguvu zetu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Tunasema kwa Mungu asante sana.
Mungu mwenye kutuwezesha kufika hapa mwa hii voyage na mkazi zenye tunafanya, haiko nguvu zetu, ni nguvu za Mungu. Watu wote tuko tunaelewa kama Mungu ndio chef. Kwa tunashukuru Mungu vyote vyenye anatufanyizia. Population ya Kiwanja, population ya Rutshuru en general, population ya province ya Nord Kivu, tunasema leo tuko na amani eneo zenye tuko nazo AFC M23, tuko na amani grâce ya AFC. Nyie wote mkwe muunge mkono jeshi yetu, muunge mkono arme yetu juu ya amani yenye tuko ndani, kuwe na kesho na kesho yake, nafasi kwenye haiko Beni. Bandugu zetu Beni wanachinjiwa sawa nguruwe, lakini gouvernement soi-disant gouvernement haiseme ile shida. Bandugu zetu wanachinjiwa, ADF ilishamaliza bandugu zetu, lakini hakuna mtu wa kuwasemea. Wa kuwasemea ni sisi ARC. Arme yetu ndio inapaswa batetea. Tunaomba babiana wote wenye wanaeneza 18 na babiana wengine wenye bangali mupori bakuye baungane na arme yetu, tuone jinsi tunaweza leta amani Beni, Kisangani, Ituri, fasi yote kwenye amani haiko. Tunasikilizana? Nyie wote population tunawaomba muungane na jeshi yetu, mupatie jeshi yetu habari, msiogope maaskari wetu na wengine babiana wakuye kwa jeshi na wenye bangali mupori batie silaha chini, waende Rumangabo, waende kumasomo. Tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi yenye najua kama raia ni nani, tujenge jeshi yenye naheshimia population yetu. Tunasikilizana? Bila amani hakuna kitu. Tukikuwa na amani vitu vyote tutavifika hapo. Tukishaleta amani kwetu, cha kufuata tutatia development. Tunasikilizana? Tukishatia amani tutafuatisha development, tutatengeneza mabarabara. Leo hii sawa province tuishaleta makamio mbili hapa za kutia barabara na mchanga mwa hii barabara Rutshuru mpaka Kanyabayonga. Tuko natengeneza hii barabara. Shida kidogo yenye nabakia tutatengeneza barabara. Shida kidogo yenye nabakia, tuliongea na jeshi, komanda brigade iko hapa, na tutaambia viongozi wa kumshinda, tutaambia numero 1 wa ARC, tutamfikisha malalamiko yenu, kwani tuliongea na leader d'opinion wa viongozi tuliongea, ndio maana tulichelewa. Walituambia mashida zote zenye ziko, walituambia mashida za mashamba, walituambia mashida za insécurité, mashida zote walituambia ba leader d'opinion. Shida ya insécurité, commandant brigade tulikuwa naye. Shida kwenye insécurité iko ni kuanzia hapa hapa Busendo kwenda Kanyabayonga. Wale babandi benye bako mpori benye bako na tatiza raia yetu, mubambie ni question ya wakati, ni question ya wakati. Jeshi yetu haitakubali, sisi wote hatutakubali bakwe wanateka watu wenye wanatoka Beni, bakwe wanateka watu wa kutoka hapa kwenda Butembo, babanyanganye mali yao, hatuwezi kubali. Wale mabandi message wafikie, ni question ya wakati, msiku kidogo vile vyote vitashimama. Wale mabandi tutawawinda. Ni FDLR walitoka kwao na wanamwanga damu. FDLR walitoka kwao wanamwanga damu, na leo wako na mwanga damu hapa kwetu, hatutakubali. Na waza wenye walimwanga hiyo, kuna wakia wazee wako hapa mpori, wale wazee watakufia mwaizi mapori. Aba babiana wenye wako na danganya, aba babiana ndugu zetu wazalendo, ndugu zetu wenye wanajiita wazalendo, batie silaha chini, bakuye kwa jeshi, batie silaha chini, bakuye baende Rumangabo. Hii bujinga yenye bako iko mkichwa yao ya kuiba raia yetu, hii bujinga yenye iko mkichwa ya kuiba ya kutatiza population yetu, ya kuona mtu anavala kiatu wanamtosha ndani viatu.
Ya kuona mtu anavala manguo wanamtosha, mtu mwenye iko na botike wanabeba botike yake. Ile kujinga waende Rumangabo basome, bayue kama kuchunga raia ndiyo ya lazima, hapana kuwatatiza. Na mwenye hataweza enda Rumangabo, mwenye hataweza fanya jeshi, akuje aende angalie chef de centre wala chef de localité, amuoneshe viongozi wa jeshi wetu wenye wako pale, aremettre arme, akisha pana silaha yake aende kwake aikale, lakini watuachie population yetu na amani. Population yetu iko na lazima ya amani. Aba babandi ba mupoli baache population yetu. Message kwa FARDC na kwa Tshisekedi, na waza Tshisekedi haiko juu ya Mungu. Leo Tshisekedi anatumikisha drone, anatumikisha vitu vya mingi vya kuua raia yetu na kuua watu, lakini vile havitamaliza shida. Leo hii tukekufa wala na kiongozi mwingine akekufa havimalize shida, kuko cause yenye naacha viti na kuwa ile cause kama haimalize mpaka tutaendelea mpaka natoka ku pouvoir. Nawaza kuua watu, kuleta madrone na uua watu, watu wote wenye nataka kama hata nikiongoza na muua wala naua raia yetu, haitamaliza shida mpaka hatutachoka, mpaka tutapigania haki yetu, mpaka siku haki yetu tunaipata. Leo kuona tuko napigana leo haiko juu tuko na nguvu kushinda watu yote. Kuona tunapigana na Tshisekedi, Tshisekedi ana franga, Tshisekedi anatumikisha franga za nchi yetu kucorrompre wazungu, anatumikisha franga za nchi yetu kuuza madrone na kukamata madeni, lakini vile vyote hata iko navyo hawezi tuweza kwa vita. Vile vyote atakuwa navyo juu tuko na kenye tunapigania na tuko na Mungu pembeni yetu, hatutaushindwa vita juu Tshisekedi na bande yake na wale babandi wote wenye iko pamoja nao wako pamoja na shetani. Tshisekedi iko pamoja na shetani na wale babandi wake wenye wako naye, lakini sie tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Na waza sie wenye tuko na Mungu hakuna siku tutashindwa vita. Tunaomba population ya Kiwanja, tunaomba population ya Rutshuru, watu wapendane, tupendane, tuache ubaguzi wa ukabila. Hakuna mtu mwenye alichagulaka zaliwe mkabila fulani. Ukipiganisha mtu juu ya kabila yako kwako uko napiganisha Mungu. Mwelezee watu wote waache ubaguzi wa ukabila, tupendane, kwani hakuna mtu mwenye alichagulaka zo azaliwe mkabila fulani. Mkabila zote muko watu wabaya, mkabila zote muko watu wabaya, lakini ule mtu mubaya mumukamate sawa individu, akifanya kosa azibiwe, lakini communauté yake isisibile makosa wamwattribue ku communauté yake. Tupendane, Mungu anatuomba kupendana, tupendane bandugu, tuache vitu ya ubaguzi wa ukabila. Watu wenye waliletaka ubaguzi wa ukabila Rwanda, leo hii mnaona wanazeekea mpori. Waliletaka ubaguzi wa ukabila wakaua watu, leo hii wako nakuya tesa na raia yetu, mnaona wanazeekea mpori na watakufia mpori juu walimwanga damu Rwanda, watoto ya wamama leo mnaona wanazeekea hapa mpori. Tupendane, tuache ubaguzi wa ukabila.
Pamoja na haya, wametembelea miji na vijiji mbalimbali wilayani Rutshuru.
Kiwanja jambo, mko wazima? Asante sana na toa shukrani kwa bwana administrateur na chef de chefferie na wengine autorité wote ambao walikuwa impliqués ndani ya hii mobilisation. Inatuletea sisi furaha kubwa, sababu liwali kama tazungumza na population inaleta furaha kama anakuta population kama hii inamchunga. Kwa hiyo naomba mjipigie mikono sawa vile Alitoka kusema kwa majina, naitika kwa jina la Amani Bahati Shadrack, nikiwa vice gouverneur en charge de finances, économie et développement. Nawaza muda ingali mrefu, tutaendelea simulia nyuma. Asante.
Mbio haraka na upesi, na baba gavana wa jimbo amesema kazi na calendrier kingali ya mrefu, na kwa jinsi wamepea mwelekeo ndivyo hivyo tutakaotumika.
Lakini leo tukipigana, mnasikiaka bakahonja wako nasema juu yetu. Anaja Beni hakuna siku walishasimama baambie Tshisekedi population yetu ya Beni iko na kufa. Hakuna siku moja walishabisema. Tunapaswa simama, population yetu yote tunaiprotéger, lakini shu tuviweze ni nguvu ya sisi wote. Aba babiana benye banaeneza 18 benye abavukishe 35, mukuje kwa jeshi, tujenge jeshi ya mzuri. Tulisikia shida ya malalamiko ya mashamba zenye ziko hapa, kama kuko watu wenye wako naenda lima mashamba za watu. Hii mashamba yenye iko hapa ni mashamba ya leta, lakini kama population iko na ilima, hakuna mtu mwenye anakubaliwa kukuya bafukuza ndani. Hawawezi bafukuza ndani shumu nalipa ngemu. Population ya Kiwanja tunasema asante, tunasema kitu
Unafanya mzuri sana sana sana.
Tunasema vitu mlitupokea, tunasema merci. Hivi tunaenda makazi zingine, hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Tunapaswa leta amani Kiwanja, tunapaswa leta amani fasi zote, Kibirizi na fasi zingine. Tunasema merci beaucoup, tunasema kwa mapokezi. Hivi tunaendelea, tunasema mubaki na Mwenyezi Mungu, asante sana. Hapa ni kwetu, hapa ni kwetu, tunapaswa leta amani Kiwanja, tunapaswa leta amani fasi zote, Kibirizi na fasi zingine. Tunasema merci beaucoup, tunasema kwa mapokezi. Hivi tunaendelea, tunasema mubaki na Mwenyezi Mungu, asante.
Kiwanja wewe, habari yenu? Tunafurahi sana, tunaona mmekuja, mko watu wengi, inaonekana mlikuwa mnataka muone gavana. Asante sana kabisa, tunashukuru.